Sayyiduna Suleiman alipokuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, salatul istisqa, akifika njiani anasikia mdudu chungu anazungumza. Fahushira lisulaimana junuduhu min aljinni walinsi wattairi fahum yuzaun hatta idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mdudu chungu akatoa notice na indhar, anawaambia familia yake na wenzi wake, ingieni ndani ya mashimo yenu, asije akakukanyageni Sulaimani na jeshi lake, hali nyinyi ni viumbe hafifu, hakuoneni. Chungu kaweza kusimama akatoa hutuba, akawaonya wenzake. Binadamu hataki kuwaonya wenzake, wenzake wakasikia wakaingia katika mashimo. Binadamu tunaambiana hatusikilizani. Usizini ndo mwanzo, anasema wewe mwenyewe unazini hapo. Usikuibe, anasema itaishi vipi mtu bila kuiba? Usiseme uongo, haiwezekani. Chungu wakasikilizana, udkhulu masakinakum, ingieni katika mashimo yenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sulaimani kwa sababu ya hiba na sharaf, fatabassama dhahikan min qawliha qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Rabbi, umenipa uwezo wa kusikia vijidudu hivi vinazungumza. Ya Rabbi, niwezeshe kuishukuru neema yako ulioneemesha mimi wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili. Wadudu wanapeana notice na lecture, wanasikilizana. Binadamu hatusikilizani. Anatoka Sulaimani anakwenda kuomba mvua, anamkuta chungu yule yule kalala chali, mikono kaielekeza mbinguni, anasema ya Rabbi aghithna lima tuhlikuna bima faala sufaha, ya Rabbi tupe mvua, mbona unatuangamiza kwa madhambi ya Bani Adam? Sulaimani anasikia, anawaambia wenzake na jeshi lake, irji'u faqad kafakum annaml, rudini majumbani, dua mnaotaka kwenda kuomba ishaombwa na mdudu chungu. Wakirudi kwao, fa idha samau tatalabbat, mvua inanyesha kwa fadhila ya dua ya wadudu chungu. Si tunaomba mvua miaka nenda miaka rudi, hainyeshi. Sie tunaambiwa tumwombe Mungu, hatutaki kumwomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katoa amri, niombeni na mie nitakupeni. Unashindwa mpaka kuinua mikono ukisema ya Rab. Wadudu wanasikiliza amri. Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Hapa Mungu anatoa amri kwa mdudu mwingine anaitwa nani? Nyuki. Akamwambia, ewe nyuki we, nyumba zako iwe katika miti, nyumba zako iwe katika majabali, nyumba zako iwe katika mizinga wanaoiandaa watu. Na nyuki hakukubali isipokuwa afuate amri hii hii ya Mwenyezi Mungu, ima mtini, jabalini, katika mzinga. Anafuata amri ya nani? Ya yule aliyomwamrisha. Kisha akamwambia thumma kuli min kulli thamarat, kila kitu unachokiona kwamba kinafaa kula kula. Kafuata amri ya yule aliyomwamrisha, fasluki subula rabbiki dhululan, fuata amri ya Mola wako musakhara, kwa kufuata amri ya wale wanaokutega na kufanya wewe ni biashara kwao wao. Binadamu wanakutumia musakhara. Kama Mungu hataki nyuki hao wanaenea kila mahali, hatuishi sisi kwa salama. Wanaingia mpaka majumbani, wanafanya mambo yao wanaoyafanya, hatukai. Sasa hivi hapa wakiingia 15 tu jalsa yote inavunjika, lakini musakhara, wanakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wape faida hao, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas, wape asali tena tofauti mbalimbali, ni shifaa kwao, wanapoa kutokamana na asali ile. Inna batna akhi bihi waja. Sahaba mmoja anamwambia Mtume, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu linamuuma, lina maumivu. Mtume anamwambia isqihi asalan, mpe asali huyo atapoa tu.
Kenda kamnywesha kijiko cha asali. Ndugu yake anamuuliza, vipi hali yako? Anasema imezidi. Karudi kwa Mtume, kamwambia Rasulullahi, la zala bihi waja, bado linamuuma tumbo lake. Akamwambia isqihi asalan thaniyan, kampe tena dozi ya pili ya asali. Ilikuwa dozi haijakamilika. Mtume akamwambia nenda kampe tena asali. Kampa asali, akamuuliza unajisikiaje? Anasema sasa hivi ninaendesha kama gari bovu. Akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, la zala bihi waja, bado. Akamwambia isqihi asalan thalithan, mpe tena asali mara ya tatu. Sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu kasema ukweli. Wakadhaba batnu akhika sqihi asal, na tumbo la ndugu yako ndo linasema uongo, mpe asali. Mungu asemi uongo, anasema ni shifaun linnas. Kwa nini asipoe huyo? Mpe asali. Kapewa asali, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa afueni akapoa. Kumbe ile kuendesha na kuharisha ilikuwa ni kusafisha kile kilichokuwa ndani na kutolewa yale yalikuwa ni maumivu na maradhi, mwisho kapoa. Shifaun linnas. Nyuki hao ndugu zangu Waislamu,